Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Tifu TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Ijue Zanzibar, kipindi ambacho kinaja kila siku ya Jumatatu majira saa 1:30 za usiku, ambapo ni marejeo yake ni kila siku ya Jumapili majira saa 11 kamili za jioni. Jina langu ni Salum Chibala. Leo hii katika kipindi cha Ijue Zanzibar, kama ilivyo kawaida yake, tunaangalia kwamba swala zima la kihistoria ya maeneo mbalimbali ya Zanzibar, lakini pia katika vivutio vya kitalii ambavyo vinapatikana katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Jumatatu ya leo tupo katika eneo la Pete, katika cross kabisa hapa kuna bango kubwa utalikuta limeandikwa ZBC, yani Zanzibar Butterfly Center. Ni kituo ambacho kinajishughulisha zaidi na masuala ya ufugaji wa vipepeo ambao ni wa aina tofauti tofauti. Mimi nikwambie ni kwamba unaweza ukajiuliza kwamba kipepeo anafugwaje? Maana kuna viumbe inasemekana kwamba havifugiki, ikiwemo ni kunguru na viumbe wengineo ikiwemo na hata nyoka. Lakini tunaona kabisa kwamba wenzetu kwa upande wa maeneo haya wanafuga kiumbe ambacho kinajulikana kwa jina la kipepeo, na tutaingia ndani kabisa kujua kwamba wanapitia changamoto gani kuweza kumfuga kiumbe huyu, lakini pia tutajua wanawezaje kuweza kumfuga kiumbe huyu ambaye kwa hisia za kawaida unaweza kuhisi kwamba hawezi akafugika. Mimi ni Salum Chibala, lakini kabla yote nikwambie kwamba ZSSF ndio washirika wetu wakuu ambao wanatunga mkono kuweza kufika hapa katika maeneo haya ya Pete. Karibu.
Ewe baba, ewe mama, ewe kaka na ewe dada, karibu Mkoani Hoteli. Mkoani Hoteli ni hoteli ya kisasa yenye mandhari nzuri na ya kuvutia. Ina wahudumu wenye ukarimu na uweledi wa kazi zao. Mkoani Hoteli ina wapishi hodari na mahiri. Pia Mkoani Hoteli ina vyumba vya kisasa vyenye mandhari nzuri, kumbi kubwa kwa ajili ya mikutano. Fika Mkoani Hoteli ufaidi huduma zetu na ujionee utofauti. Mkoani Hoteli ipo barabara kutokea bandarini kabla hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0776 41 56 34 au 0242 45 60 03. Mkoani Hoteli ndiyo kimbilio la wastaarabu.
Mtazamaji wa Ijue Zanzibar, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo hii tupo katika eneo la ZBC, eneo ambalo lina historia kubwa katika eneo hili la Pete na linapatikana maeneo ya kusini mwa kisiwa cha Unguja. Kama nilivyokuambia awali ya kwamba tutaangalia namna vijana wa hapa ambao wanajishughulisha na ufugaji wa vipepeo, na tuko naye hapa miongoni mwa wahusika wa eneo hili ambalo wana kinamna moja ama nyingine wanaweza kutuelezea hali halisi ambayo wanakumbana nayo katika eneo hili. Na huyu hapa pembeni yangu ambaye anahusika na masuala mazima hayo ya ufugaji wa hao vipepeo. Sasa tupo hapa kama nilivyokuambia kwamba ataweza kutuelezea kinamna moja ama nyingine namna gani wanaweza wakawafuga hawa vipepeo. Habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kabisa. Jina ni nani na wewe ni nani katika eneo hili?
Karibuni. Kwa majina naitwa Pandu Yusuf Wai, ni mtembezaji wageni katika kituo cha vipepeo Zanzibar.
Okay. Na hawa vipepeo labda kwanza wazo la kuweza kufuga vipepeo lilitoka wapi na hadi sasa kwamba mnaendeleza huu mradi katika eneo hili?
Nzuri sana ndugu. Swala wazo hili limetoka na jamaa mmoja kutoka Uingereza anaitwa Benjamin Hayes. Yeye ni mzungu, ameamua kuleta mradi kwa ajili ya kuwasaidia wanakijiji ambao wamezungukwa na msitu wa Jozani.
Okay.
Ni hivyo.
Na labda upokeaji wake ulikuwa katika namna gani, kwa sababu jambo lilikuwa jipya, kila mmoja na ufahamu wake. Kwa hiyo kuna wengine inawezekana kwamba labda wakakataa, kuna wengine labda wakasema hapana hivi na hivi, maana yake kunakuwa kuna ukakasi hivi katika kupokelewa kwake.
Yeah.
Nyinyi labda baada ya kuletewa hili swala ilikuwaje?
Ni swala zuri sana kwa sababu kwa ujio wa mradi umepokelewa vibaya sana kwa sababu ni kitu kipya miongoni mwa jamii zetu. Hata mimi binafsi ni mtu wa mwanzo kwa hapa kijijini kupata ajira katika mradi huu.
Nilipewa maneno ya dhihaka mengi sana. Nimeambiwa baada ya kufuga kipepeo, baada ya kufuga kuku unafuga kipepeo, utafaidika nani? Fuga kuku. Lakini kadri mradi unavyoenda mbele, watu wanahamasika. Sasa hivi watu wote, karibuni watu wote hapa kijijini wana uhitaji waingie katika mradi wetu kwa ajili ya kufuga vipepeo.
Sawa. Na kwa nini labda mkaweza kuita ZBC, yani Zanzibar Butterfly?
Center.
Ya, kwa nini labda msiweke jina nyingine? Kwa sababu kuna ufanano na moja kati ya taasisi fulani.
Nacheka kwanza kwa sababu gani? Ukiangalia kiuhalisia, sisi ndo tumeanza mapema kuliko hiyo taasisi nyingine, na sisi tuliweka Zanzibar Butterfly Center ikiwa inamaanisha vipepeo ni kituo cha vipepeo Zanzibar.
No. Okay.
Yeah.
Sawa, okay. Tuje sasa labda katika swala zima la ufugaji. Hawa mnawafuga katika namna gani? Maana yake unaonekana kipepeo ni mnyama ambaye hafugiki.
Yeah.
Kama kuna viumbe wengine kama kina kunguru na wengineo, ufugaji wake kidogo ni wa mtihani. Labda hawa nao labda mnafanya fanya mikakati gani hata mnaweza kuweza kuwafuga katika eneo hili?
Hawa ni rahisi sana kufuga. Unajua ndugu mtangazaji, ikiwa kitu ndo kwanza unaingia unaweza kuhisi labda kigumu, lakini hawa ni rahisi kama ufugaji mwingine, nyuki hata kuku ni rahisi sana. Unajua tumewafundisha wanakijiji jinsi gani ya kufuga vipepeo baada ya kukubali mradi.
Okay.
Kama nilivyokuambia mwanzo, waliudhihaki, lakini sasa hivi wanakijiji wanafuga kwa wingi. Kwa hiyo wanachofanya, wanatakiwa wawe na vizimba. Unafahamu vizimba?
Pana.
Cage.
Sifahamu.
Kizimba ni sehemu ambayo imezingizwa ama neti ama kitu kingine. Lakini kwa sisi, kwa sababu tunafuga vipepeo, kizimba ambacho kimezingizwa neti kiko kama mita 2 round ya vibanda.
Mfano kama vibanda tuweza kusema. Okay. Kwa kutumia chandarua.
Ni vibanda kutumia chandarua au wavu wengine. Sasa wakulima wetu kila mmoja anakuwa anacho hicho kizimba au hicho kibanda kwa ajili ya kufuga kipepeo.
Ndio.
Wanachofanya ndani ya hicho kibanda ni kupanda miti maalum kwa ajili ya butterfly kutaga. Halafu wanatakiwa wapande miti maalum kwa ajili ya butterfly maua. Sawa? Kwa hiyo ni miti aina mbili tu, ya maua pamoja na kutagia.
Sasa miti iko katika system gani? Maanake binafsi nitaona kwamba ni miti tu ya kawaida. Sasa miti ya kutagia na miti ya maua.
Ni miti ya kawaida kwa sababu ya maua ndio ambao maua tunayaona. Kuna kama ya iko miti tofauti tofauti ya maua.
Maanake miti ambayo inatoa maua kwanza.
Ndio maana yake miti ya maua wanapanda katika vizimba vyao. Baada hivyo wanapanda miti maalum kwa ajili ya butterfly kutagia. Wanachofanya ni kuenda msituni kukamata kipepeo jike tu. Kipepeo jike asilimia kitaalamu asilimia 99 ni kipepeo ambaye tayari amesha fertilized. Kwa maana hiyo ameshashika ujauzito naweza kusema. Kwa hiyo wao tumewafundisha jinsi ya kumfahamu kipepeo jike na dume. Wanaenda msituni kukamata kipepeo jike kwa sababu tayari tumewasha train, wanafahamu huyu jike huyu dume. Wanamweka katika kizimba chao. Butterfly kwa sababu ni kiumbe anakula maua, anapokuwa tayari ameshashiba anatafuta mti maalum kwa ajili ya kutagia mayai. Kwa hiyo ni mti maalum.
Yaani hatagi tu mtu yoyote yani.
Sasa ataujua vipi sasa? Ana smell, touch, testing, make sure huu ndio mti wake wa kutagia. Wanatumia hivyo vitu kutest, kutouch, huu ni mti wangu, anaweka kipepeo. Ana akili sana, hawezi kutupa wanawe kuweka mti mwingine. Ni lazima mti ule ambao anahakikisha katapila wake wanatagia, wanakula, ndio ambao anataga.
Mtazamaji, tupo katika kipindi cha Ijue Zanzibar kama nilivyokuambia hapo awali. Unaona kabisa namna gani hii ni elimu kubwa ambayo mwenzetu hapa ameweza kutupatia, kwamba unajua kabisa kwamba kipepeo kumbe ni kiumbe ambaye ana akili mno. Hatupi katapila wake kama alivyosema hapa, lakini pia ana mti wake maalum wa kuweza kutagia. Sio tu anataga vyovyote. Hata na sisi binadamu tutakuwa tujifunze kwamba tuwe na mwenendo mzuri au tuwe na system nzuri ambayo itatufanya tuwe tuonekane kwamba tuna akili zaidi ya hata hao wanyama au na wadudu ambao tunawafuga. Hivi ni kweli anatushinda kipepeo kuweza kujua kwamba mti upi yeye anaweza kutagia? Atatushinda kwamba hatupi tu watoto, mbona binadamu tunatupa watoto? Mimi kwamba endelea kuangalia kipindi chako kizuri kabisa cha Ijue Zanzibar, tunapata mafunzo mengi na kujua mambo mengi pia. Ulisema kwamba wanakijiji kwamba wanaenda kumkamata kipepeo jike.
Ndio.
Labda kipepeo jike wao umesema kwamba tayari umeshakuwa mafunzo, lakini sisi hatujui kipepeo jike anakuwa vipi. Labda unaweza kutuambia kwamba kipepeo jike tunaweza tukamjua kwa njia zipi? Maana kesho na kesho kutwa tukiwa mjini na sisi tukimwangalia tujue kwamba huyu ni kipepeo jike.
Zipo sababu nyingi za kumfahamu huyu kipepeo jike ama dume, lakini mimi labda niwape hizi mbili tu. Ya kwanza ni kumtambua kwa abdomen, tumbo. Tumbo ni lazima, lakini hii inatakiwa lazima umshike au umsogelee karibu, uliangalie tumbo lake. Likiwa jembamba refu, ina maana ni dume. Ikiwa fupi pana ni jike. Alafu kuna nyingine hii ya rangi. Hata nikiwa mbali nikiona rangi ile pale na rangi hii ni aina moja, lakini wametofautiana dume au jike. Ni sawa?
Sawa. Mtazamaji wa Ijue Zanzibar, unaona kwamba namna gani elimu ilivyokuwa ni pana na ni kubwa kabisa. Bado tupo katika eneo la Pete, tunaendelea na kujua mengi ambayo yanahusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kipepeo katika eneo hili la ZBC, yani Zanzibar Butterfly Center, ambao liko katika cross tu hapa kama unaelekea zaidi katika kusini mwa kisiwa hichi cha Zanzibar.
Center, yeah.
Na bado tuko naye, tunaendelea kupata mambo mengi ambayo yanahusiana na ufugaji huo wa kipepeo. Na sasa umesema kwamba butterfly anakuwa anajua mti gani anaweza akaweka. Labda wakati tumekusanya katika kile kiota ulichotuambia, labda ikiwa ule mti haumo ambao mimi nimeweka katika kile kiota, sasa inakuwaje? Je, anaweza akataga au inakuwa vipi?
Hiyo kitu mtangazaji hawezi kutaga. Hawezi kutaga. Ni kubwa, asubiri siku zake kwa kufa tu basi.
Na sasa mimi nitajuaje kama ndio huu mti wake ambao huyu kipepeo huyu nilionaye anapaswa kuwa?
Sasa ndo unahitajika, lazima upate mafunzo kama tulivyowapa wanakijiji, na ukitaka hivyo lazima upewe funzo. Kwa hiyo kipepeo huyu ana mti wake huu, kipepeo huyu anatagia mti huu. Sawa, ni hivyo. Kwa lazima upate mafunzo. Hauwezi kufuga kipepeo bila kupata mafunzo, lazima ufundishwe.
Na labda inachukua muda gani labda kwa yeye ile sehemu ambayo ikawekwa na mti wake ukawepo mpaka naye akaja kataga yale mazalia yake yule kipepeo?
Ni siku chache, kwa sababu vipepeo wenyewe maisha yao ni wiki mbili tu. Kwa hiyo hata katika kutaga ni siku chache, kwa sababu kitaalamu wanasema kipepeo ambaye unamshika msituni 99% tayari amesha fertilized, tayari amesha, kwa Kiswahili fertilized, tayari ameshakuwa mjamzito. Kwa hiyo wanakijiji au wakulima wanachotakiwa waende msituni kukamata kipepeo jike, hakikisha wanawaweka katika ile vizimba vyao. Ndani ya vizimba kama nilivyowaambia, kuna miti ya ajili ya maua, wanakula maua, kishamaliza kula maua wanatafuta mti kwa ajili ya kutaga. Kwa hiyo yai likishakutagwa linakaa kama siku 3-4 inatotolewa. Kisha kutotolewa tunapata hatua ya pili, caterpillar. Caterpillar ndio ambayo inakula nini majani. Kwa hiyo kwa swali lako nafikiria ni siku chache tu butterfly na Unapatikana.
Na umesema kwamba wanaishi takriban wa wiki 2.
Ni wiki mbili.
Sasa na ukiangalia hapa nyinyi mko kipindi kirefu, inakuwaje sasa?
Sawa, ndio maana sisi hapa tunanunua, sisi tunanunua. Yani hii ni unajua nirudi nyuma kidogo. Ni mradi wa kijamii. Tunawafundisha wanajamii kufuga kipepeo. Dhumuni kubwa ni kwa ajili ya kuhifadhi misitu iliyozunguka katika vijiji. Kwa hiyo ndio nilikwambia una mzungu mmoja ameleta huu mradi kwa ajili ya kufanya nini? Kuzuia wanakijiji wasiharibu msitu. Sasa atafanya vipi? Ndio maana ameleta mradi, amewafundisha kufuga kipepeo. Kwa hiyo msikate msitu, fugeni kipepeo. Ni sawa? Kwa hiyo ni nzuri, inasaidia.
Sasa labda hatua inayofuata baada ya kuwa katika hatua hii ya katapila kama unavyosema, labda ni hatua gani?
Unajua kipepeo ana maisha yake ni hatua nne. Unajua kipepeo ana hatua nne katika maisha yake. Unaona hatua nne katika maisha yake. Katika hii karatasi kuna picha kama tano hivi. Hatua ya kwanza ni yai. Hatua ya pili ni katapila, ni naweza kusema ni funza. Hatua ya pili ni funza. Hatua ya tatu ni pupa, ambayo kwa Kiswahili naweza kusema bu. Bu. Yeah, hatua ya nne ni kipepeo mwenyewe. Na hata awali niliwaambia kama unaziona kama tano, lakini hii hatua moja inaonyesha jinsi gani hili buu linavyototolewa, lakini hatua nne tu. Kwa hiyo sisi tumewafundisha wanakijiji jinsi ya kufuga kipepeo, miongoni mwao ikiwemo jinsi ya kuokota mayai, vipi utamlea katapila. Katapila anatumia wiki mbili. Katapila anaishi nini wiki mbili, anabadilika, anafanyika nani? Buu au pupa. Hii pupa ndio mradi inahitaji pupa, sio katapila, sio katapila wala sio eggs. Sawa? Kwa hiyo mradi unahitaji pupa tu hapa. Hatua hizi mbili wanakijiji wanafuga wakiwa wenyewe majumbani kwao. Katapila tu anapobadilika kufanya kuwa pupa ndo wanatuletea hapa kwa ajili ya mauzo. Wanapouza wanapata pesa nzuri, kwa ufupi wanajikimu katika maisha yao, ambao wako working hard, ambao wanajitahidi kufuga na wanajikimu mahitaji yao kwa ajili ya butterfly. Lakini ambao wako ni kama kawaida, ambao wako lazy wanapata pesa ndogo, kwa hiyo hawezi kujikimu. Lakini kwa yote na yote ni mradi wa kijamii unasaidia wanajamii ambao wamezungukwa na msitu wa Jozani, na lengo letu kubwa huu mradi kuueneza karibu Zanzibar yote. Lakini unajua ni mambo tunaanza taratibu taratibu.
Na hayo mayai labda unaokotaje? Na maana yake hayo mayai kwanza ukiangalia uhalisia ni na kipepeo wenyewe ni dogo sana.
Mayai tunaokota kwa kutumia mkono, lakini kipepeo mwenyewe yeye anataga katika, kama nilivyokuambia, mti maalum, hususan chini ya jani. Chini ya jani kama hapa umeona? Anaweza kuja kipepeo anavuta harufu kama nilivyokuambia, anavuta harufu, anahakikisha huu ni mti wangu maalum, anaweka yai. Ni sawa, kuna gundi, natural glue nafikiri ile wanaweka wenyewe. Kwa hiyo baada ya dakika 2 tena unaweza kutumia mkono ukaliokota yai.
Mtazamaji wa Ijue Zanzibar, nina imani kabisa umeweza kufaidika vya kutosha na kile ambacho mwenzetu hapa ameweza kutupatia kuhusiana na ufugaji wa kiumbe huyu kipepeo, na nina imani kabisa utaweza kujua mengi endapo utaendelea kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Na sasa tunaenda kujua vitu vingi ambavyo vinahusika na hao vipepeo, ikiwemo labda kuweza kuyaona mayai yake namna gani anavyoyaweka na hiyo au katapila wanakuwa vipi, lakini namna pia ya kuweza kuwahifadhi pia tutaweza kuja kuona yote haya mbele. Lakini kwanza kabla ya yote, acha tuangalie wadhamini wetu ambao wanatuwezesha hadi leo hii kuweza kufika hapa katika eneo la Pete. Jina langu ni Salum Chibala na wanatuwezesha ni ZSSF.
Ewe baba, Iwe mama, iwe kaka na iwe dada, karibu Mkoani Hoteli. Mkoani Hoteli ni hoteli ya kisasa yenye mandhari nzuri na ya kuvutia. Ina wahudumu wenye ukarimu na uweledi wa kazi zao. Mkoani Hoteli ina wapishi hodari na mahiri. Pia Mkoani Hoteli ina vyumba vya kisasa vyenye mandhari nzuri, kumbi kubwa kwa ajili ya mikutano. Fika Mkoani Hoteli ufaidi huduma zetu na ujionee utofauti. Mkoani Hoteli ipo barabara kutokea bandarini kabla hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0776 41 56 34 au 0242 45 60 03. Mkoani Hoteli ndiyo kimbilio la wastaarabu.
Shukran wadhamini wetu ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambao ndio wanatupa nguvu ya kuweza kukaa hapa na kuweza kuyajua mengi yanayohusiana na swala zima la kuijua Zanzibar na kuijua vivutio pamoja na historia ya Zanzibar. Na kama nilivyokuambia hapo awali, tuko hapa katika eneo la Pete, tunazungumza na mmoja wa katika wahusika ambao wanatupatia historia ndefu kabisa inayohusiana na ufugaji wa vipepeo na namna gani wanaweza kuwafuga vipepeo hao. Na sasa tupo tunaendelea na kuweza kujua zile hatua ambazo wao wanazichukua hadi kuweza kufanikisha jambo lao. Hayo mayai ambayo ameweza kutuambia ni yapo katika situation gani, na pia hiyo katika hatua ya katapila, je, wanayo hapa? Na je, tutaangalia pia au vipepeo wenyewe, je, wao wako nao? Maana ametuambia kwamba wao wananunua. Sasa je, wapo nao? Wakija je, wageni wanafanyeje? Endelea kuwa nasi.
Kipepeo ana hatua nne katika maisha yake. Hatua ya kwanza ni yai. Hatua ya pili viwavi au kiwavi. Hatua ya tatu ni pupa au Kiswahili unaweza kusema buu. Hatua ya nne ni kipepeo mwenyewe. Hatua ya kwanza kama hii ambavyo tunaiona, unaona hii ni hatua ya kwanza ya kipepeo, yai lenyewe. Tukitoka yai, yai linaishi kama siku 3, 4 hadi 5, linapasuka au linatotolewa. Tunapata hatua ya pili, kiwavi au viwavi, sawa? Kwa hiyo viwavi vyenyewe ndio hivi ambavyo tunaviona. Hatua ya kiwavi, anakuwa anakula sana majani. Akifika wiki 2 anabadilika na kufanyika buu au pupa.
Hayo mayai yalisema kwamba yanakaa kwa muda siku 4, na hayo yana muda gani ambayo yameunda?
Haya yametotolewa jana. Jana tumeokota jana, tumeweka humu. Kwa hiyo ikifika 3, 4 inapasuka, tunapata nini ndogo sana, nani katapila ndogo sana. Kwa hiyo katapila anakuwa kadri anavyokula majani. Kwa hiyo kila hatua ya katapila unaalishia majani maalum. Ni mti ule ule. Nikimaanisha vipi? Wakiwa wachanga hautoweza kuwapa majani mapevu. Unawatafutia yale majani machanga yenyewe. Kwa hiyo kadri anavyokuwa unambadilishia majani saizi ya kati hadi yale yenyewe mapevu. Hii ni hatua ya tatu ya kipepeo. Hatua ya kwanza kama nilivyowaambia yai, hatua ya pili kiwavi, hatua ya tatu ni buu au pupa. Hii ndio buu yenyewe. Utaona wapo katika stiki hizi. Sisi hawa tunakuwa tunawagandisha kwa gundi maalum. Lakini wakiwa katika mazingira yao wanajigandisha wenyewe. Hawa wote ambao nyinyi mnawaona, sisi tumenunua kwa wanakijiji. Kama awali nilivyowaambia, huu ni mradi wa kijamii, upo kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii waliozungukwa na msitu wa Jozani. Kwa hiyo mradi kama mradi unakuwa unanunua hatua ya tatu tu ya vipepeo. Ya kwanza yai, ya pili kiwavi. Hizi hatua zote wanakijiji wanakuwa wanafuga nyumbani kwao.
Kiwavi anapobadilika kufanyika hatua ya tatu, buu ndo anatuletea sisi kwa ajili ya mauzo. Na mradi unakuwa unanunua hii buu mara mbili unalipa, sio unanunua, unalipa mara mbili kwa mwezi, katikati ya mwezi tarehe 15 na mwisho wa mwezi tarehe 30 au 31. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanapata pesa nzuri ambao wanajitahidi. Kama kawaida, ukiwa mvivu unapata pesa ndogo, ukiwa unajitahidi pesa kubwa. Lakini yote na yote, wanakijiji ambao wanajitahidi wanategemea sana Butterfly Center kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo ni mradi mzuri sana kwa jamii yetu.
Umesema kwamba mnawagandisha kwa gundi maalum, labda ni gundi ambalo linatengenezwa mnanunua dukani au hili gundi liko vipi yani?
Yeah. Nikisema maalum maana yake ni hizi za kawaida, kwa sababu kuna nyingine za natural watu wanatengeza za natural, sisi tunanunua Stone Town hizi za kugandishia za viatu, tough bond hizi na zingine ndio ambazo tunatumia sisi. Lakini tumepata mafunzo, tunajua jinsi gani vya kuwagandisha, kwa sababu hapa, ndugu mtangazaji, kama nitakupa wewe unaweza kuwagandisha juu chini chini juu. Kama ukiwa mkulima ukipanda muhogo, kuna wengine macho juu, macho juu, wengine macho chini. Ni sasa na hizi. Kwa hiyo zinahitaji utaalamu.
Na mtazamaji wa Ijue Zanzibar, bado tupo katika eneo la ZBC, yani Zanzibar Butterfly Center, na tupo katika hatua ya tatu kama alivyotuambia mwenyeji wetu hapa ambaye ameweza kutufafanulia, na kama alivyosema kwamba wao wananunua hii hatua ya tatu kutoka kwa wanakijiji, na bado tuko naye kuweza kujua kwamba au vipepeo sasa wapo sehemu gani, na hao vipepeo je, wakisha kutoka hapa inakuwa kwa vipi katika hatua zao za awali hadi kufikia kuwaona labda wakiwa wanaruka. Ni Ijue Zanzibar kama ilivyo kawaida, na mimi ni Salum Chibala.
Kama nilivyosema, hii ni hatua tatu. Kwa hiyo hatua tatu, baadaye acha tuangalie hatua ya nne ambayo ni kipepeo mwenyewe. Kama tunavyoona huku juu kuna vipepeo wengi sana ambao tayari wameshafanya nini? Wameshatotolewa. Unaweza kuwashika, unaona? Unaweza kuwashika kama hivyo, tayari wametotolewa. Unaweza kuwashika hata ukafanya nakshi kidogo ukaweka puani. Umeona? Kwa hiyo hii ni hatua tatu, hatua ya nne ndio ambayo sisi baadaye tunawachia katika hii bustani ambayo mnaiona kwa ajili ya wageni kuja kuangalia.
Kiongozi, tumeona kwamba umetufahamisha namna vile ambavyo mnafanya mpaka kuweza kufika hatua za mwisho kabisa za kuwepo kipepeo katika eneo lenu, ikiwemo labda kununua na kuweza kuhifadhi wenyewe wenyewe. Lakini vipi kuhusiana na hali halisi ya uingiliaji wa watu hapa, labda mmeweka mfumo gani ambao watu wanaingia hapa, labda kima cha fedha ama vipi kwa wageni, kwa nini?
Malipo yapo. Kuingia katika kituo cha vipepeo Zanzibar kama wageni ama visitors ni shilingi 12,000 ya Kitanzania au ni $6.
Sasa
Tukija wakazi, na nikimaanisha residents,
ya wenyeji wa Zanzibar.
wakazi ambao wametoka nje ya Tanzania wamekuja kufanya kazi, wale wanaitwa ni wakazi residents. Hawa watalipa $4 au shilingi 8,000. Ukija ni raia citizen ni shilingi 2,000 tu ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ni
Maana kuna bei tatu tofauti.
mfumo wetu wa bei wa mradi wetu wa vipepeo.
Na hizi bei kwa wakubwa na wadogo labda zinatofautiana au labda wote kima kimoja?
Tunakuwa tu labda ni kuofa hizi shule zetu tunaziofa sana ni shilingi 1,000 kwa mwanafunzi wa primary, the primary mpaka secondary. Lakini ukija huku nursery ni shilingi 500 kwa mwanafunzi. Kwa primary pa secondary ni 1,000. Primary na nursery ni shilingi 500.
Mimi nimetoka na mwanangu kutoka nyumbani, nimekuja hapa kuangalia.
500.
Mimi ni shilingi 4,000, sio 2,000.
Wewe ni 2,000.
2,000. Yule mwanangu yeye ni kiasi gani?
Ni 1,000.
1000 kwa nyumbani.
Akiwa mdogo, akiwa chini ya nasari ni 500.
5.
Yeah.
Sawa, shukran. Mimi
Karibuni sana.
mtazamaji wa Ijue Zanzibar, kama tulivyokuambia hapo awali kwamba leo hii tulikuwepo katika eneo la Pete ambalo linajishughulisha na shughuli kubwa kabisa ya ufugaji wa vipepeo, wenyewe wanaita ZBC, yani Zanzibar Butterfly Center. Imani yangu ni kwamba umeweza kufaidika vya kutosha kuweza kujua namna kipepeo anavyoweza kufugwa na ile faida ambayo inapatikana hapa katika eneo hili. Jina langu ni Salum Chibala. Shukran wadhamini wetu ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii, na nikwambie tena tu karibu katika siku ya Jumatatu nyingine tulivu ambayo tunakuletea kipindi chako pendwa kabisa cha Ijue Zanzibar.